Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitawaelekezeni namna ya kupika mashed potatoes pamoja na nyama, yani viazi vya kusonga pamoja na nyama. Kwanza nitaisuza nyama, nitaiosha yale maji ambayo yatabakia ndio nitayachemshia nyama. Nimeweka chumvi pamoja na kitunguu saumu. Nilikuwa sina tangawizi, so chumvi pamoja na kitunguu saumu. Yale maji yakishakauka ndo nitaendelea kuongezea maji kwenye nyama mpaka pale itakapoiva. Wakati nyama inaendelea kuiva kuchemka, sasa nitaanza kuandaa viazi. Kama nilivyowaambia, leo napika viazi vya kusonga. Utamenya maganda viazi vyako vizuri, baada ya hapo utaviosha, utavisuuza vizuri. Baada ya kuvisuuza ndo utaanza sasa kuvikatakata. Kama mnavyoona hapo viko visafi, kinachofuata ni kuvikatakata tu. Kwa hiyo nitaanza kuvikatakata vipande vidogodogo kama hivyo mnavyoona. Baada ya hapo nikishamaliza kuvikatakata nitaviweka kwenye sufuria ambalo utachemshia sasa. Baada ya hapo utaweka maji sasa kwenye hilo sufuria, na hakikisha unaweka maji mengi ya kutosha yawe juu kabisa ya viazi hivyo. Then kwenye maji utaweka chumvi. Kwenye maji utaweka chumvi pamoja na kitunguu swaumu. Ndani ya hayo maji yenye viazi, chumvi pamoja na kitunguu swaumu. Then utafunikia, utaacha sasa vichemke. Baada ya hapo sasa nikaamua nibadilishe jiko, nivipeleke hivi viazi kwenye hiyo plate nyingine huko juu, nilete nyama hapa, maana nyama tayari imeshachemka, sasa nianze kuikaanga. Nimewambieni hii itakuwa ni nyama kavu tunayopika leo. Kama wewe hutaki kula na nyama kavu, unataka kamchuzi ama karoti, hamna shida, unaweza ukafanya hivyo tu. Sasa nyama, maji yameshakauka kabisa, pale pale kwenye ile ile sufuria nikaekea kimafuta kidogo, nikaongezea, nikaikaanga nyama. Baada ya kuikaanga then nikaekea kitunguu maji. Baada hapo nitaikaanga vizuri na kile kitunguu maji. Then nitaikamulia limao, hii ni robo limao, kwa na maji ya kutosha, kwa hiyo robo tu ilitosha. Nikaikamulia vizuri, nikaendelea tena kuikaanga. Baada hapo nikaweka karoti kama hivyo mnavyoona, nikaendelea kuikaanga. Baada hapo nikika hoho, niliweka kwanza hoho za njano, za kijani na hiyo nyekundu. Kama hauna hizi hoho zote unaweza ukatumia hoho yako tu ya kijani, hamna shida. Nitaendelea kukaanga, baadaye tena nitaweka tena za kijani kwa sababu nataka zisiwe zote zimeiva, yani zimelainika, zingine ziwe crunchy. Nachungulia huku, nachungulia kwenye viazi, naona kwamba viazi vinaendelea kuwa tayari, vinaendelea kulainika vizuri, kuiva yani. Okay, kama mnavyoona hapo, nijitahidi kuwaonyesha karibu. Okay, huku nyama nayo naona tayari imeshaiva. Kinachofuata utazima jiko hapo kwenye nyama, utaweka pembeni. Then sasa utatoa maji kwenye vile viazi. Nikwambia sasa hivi vimeiva, vimelainika vizuri, kwa nitatoa maji. Nitaweka kwenye, kama una kichombo kama hicho hamna shida. Kama unaweza ukatoa kwa njia yoyote tu, utatoa yale maji kabisa. Baada hapo nikishatoa vizuri na yarudisha, nitarudisha tena kwenye ile sufuria. Kama unawasha hapa jiko, hakikisha moto ni mdogo. Hivyo ni mdogo sana. Na unaweza usiwashe pia vile vile. Kwenye kibakuli nimeweka maziwa, nikaweka pamoja na siagi. Then nikaweka kwenye microwave ili yayuke. Unaweza ukaweka hivyo hivyo kwenye sufuria, maana yake ni ya moto, viazi vya moto vitayayuka, lakini nimefanya hivyo. Baada hapo nikachanganya sasa ule maziwa na ile siagi nikaweka kwenye vile viazi. Unaweza ukaonja chumvi wakati huu, kama imepelea unaweza ukaeka. Okay, then utaanza sasa kuvisonga. Mimi nimetumia tu mwiko wangu huo nikasonga. Kaza mkono kama mamangu anavyopenda kusema jamani, kaza mkono usonge vizuri, itakuwa laini tu. Kisha kuwa laini kama mnavyoona hapo, chakula kiko tayari. Viazi vya kusonga pamoja na nyama. Asanteni sana kwa kuangalia, tuonane tena wiki ijayo. Bye bye.